Lakini nataka niwaonye tena mara kwa mara, nawaonya viongozi wangu na watendaji wa sekta ya ardhi, lazima mbadilike. Tunajua hata hapa Iringa kuna mambo mnafanya. Wako watendaji ambao wamejisahau, hawajui wako kwenye awamu ya 5, bado wanafanya kazi kizamani. Hamtumii muda wenu mwingi kufanya kazi za kuhudumia wananchi. Wakati Hapi hapa RC anazunguka kutatua kero za watu, sisi tunajua baadhi ya watendaji wa serikali wa sekta ya ardhi wanatumia ofisi za serikali kufanya na muda wa serikali kufanya kazi zao binafsi. Wako wengi. Jana nimetoka Arusha nimewakuta, lakini na hapa Iringa wapo. Wakipata kazi, mwananchi anataka kufanya transfer, badala ya kumsaidia afanye transfer yeye pale ofisini ili serikali ipate mapato, anampeleka kwenye ofisi yake, anamchaji milioni 10, milioni 20. Serikali inakosa mapato. Kwa hiyo wako watu hapa, sijui kama RC unawajua, lakini wako watu hapa ambao wanatumia ofisi, lakini ofisi hizi za serikali zimehamishwa kwenye ofisi za mtaani, wanafanya shughuli hizo kwa kupata pesa. Sasa mimi nakupa kitendawili. Mimi nitamtaja mmoja alafu wengine naweka akiba. Wilbard Mtongani ni nani? Wewe ni mkuu wa idara ya manispaa. Ile ofisi uliyofungua pale kwenye jengo la Kaundama inafanya kazi gani?
Ile ofisi haifanyi kazi za manispaa.
Inafanya nini?
Ilifungua kama consultancy ya shughuli za kawaida za kitaalamu. Lakini sio kwa
Ndio, shughuli za kitaalamu zipi unazofanya pale?
katika sekta mbalimbali, kwa sababu nina knowledge katika mambo ya ardhi kama ardhi, kuna natural resource, kuna uchapishaji wa mahesabu na vitu vingine.
Umeandikisha kampuni?
Ndio imesajiliwa.
Unalipa na kodi?
Ndio.
Kwa nini bango umeliondoa sasa? Wewe umesikia mimi nakuja, umeondoa lile bango chumba namba 8. Kwa nini umeondoa lile bango? Siku zote umekuwa unaweka bango pale. Kwa nini umeliondoa kama unafanya kazi halali? Kitu gani kimekufanya uogope ukaondoa bango?
Kwa sababu lilikuwepo, lakini ilikuwa halifanyi hizo kazi. Nikasema hili halifai.
Sasa uliliweka la nini? Huyu ana ofisi first floor pale kwa Kaundama chumba cha namba 8. Wako watu wamekuwa wanataka huduma, kwanza lazima wamlipe yeye, halafu ndio waende ofisi za serikali. Anakutwa kule wakati wa kazi, alafu anasema anafanya kazi ya kitaalamu. Wewe ni mkuu wa idara ya manispaa?
Mheshimiwa Waziri, mimi sijawahi kukaa kwenye ile ofisi nikafanya kazi za manispaa.
Nasema wewe ni mkuu wa idara ya manispaa?
Ndio.
Haya, mimi nakufua ukuu wa idara kuanzia leo. Huyu sio mkuu wa idara ya manispaa kuanzia leo. Ufai. Ufai kuwa mkuu wa idara. Na nitafanya uchunguzi zaidi. Leo katibu mkuu ataleta barua ya nani anayemkaimisha ukuu wa idara. Mkurugenzi wa manispaa yupo? Hakuna mkurugenzi wa manispaa. Nani kaimu mkurugenzi? Bwana DC upo? Huyu sio mkuu wa idara. Hafai kuwa mkuu wa idara, nitamshusha kila mahali. Hawezi kuwa mkuu wa idara. Huwezi kutumia mshahara wa Dr. John Pombe Magufuli alafu unawaibia watu wake. Mimi nao ushahidi hata watu ambao wamewachaji. Mmoja amemchaji hela kadhaa, nao ushahidi. Mimi sio mjinga kuja hapa kujua mambo haya. Na waliposikia nakuja wameondoa lile bango. Ushahidi mimi nilionao sio wa bango, nao watu hata hapa hapa ndani wangesimama wangesema, lakini tutakudhalilisha bure tu. Leo nakuondoa ukuu wa idara kwa sababu wewe sasa ni mtumishi wa Wizara ya Ardhi. Huna ukuu wa idara tangu ukitoka chumba hiki. Lakini nitafanya na uchunguzi, nitawatafuta watu wote ambao wamewachukua pesa kwa taaluma yako uliyoajiriwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hizo hela utazitapika na utazirudisha kwenye akaunti ya serikali.